Kwamba maovu Yesu alishayamaliza msalabani. Kwa kila mtu anapaswa kuonyesha sasa mwendo mzuri wa maisha mema daima kwa msaada wa Mungu ambaye ndiye msaada wetu. Yeah.
Nimesikia hapa hata katika taarifa yetu ya habari kuna baadhi ya habari tumezisikia kwamba wengi wakiwalaumu wazazi kwamba ndio chanzo cha malezi mabovu kwa watoto wao. Hili unaliunga mkono?
Mimi naliunga mkono kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hili ni agizo la Mungu. Maandiko matakatifu yanasema, ukisoma katika Mithali sura ya 22 mstari wa 6 anasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, kwa sababu hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa malezi ni ya mzazi, yeye ndiye alimzaa mtoto, yeye ndiye anawajibika mbele za Mungu kumlea mtoto. Na hili Mungu amekaza sana katika maandiko matakatifu, wajibu wa mzazi kwa mtoto. Mtu mwingine hawezi kumlea, wewe mtoto, mwenye mtoto ndio unatakiwa kuwa wa kwanza kumlea mtoto katika mema yote kama agizo la Mungu lilivyosema.
Lakini nanyi viongozi wa dini mnatajwa pia kwamba mna umuhimu sana katika malezi ya watoto mbalimbali. Kwa sasa ule ushirikiano wenu kati ya nyinyi na wazazi uko namna gani? Upo au haupo kabisa?
Ushirikiano wetu mkubwa upo kwa sababu katika ibada zote tunafundisha mema, na hata watoto wote wazazi, tuna vipindi vya watoto tunapokuwa kanisani, tuna vipindi vyao tofauti ili kujenga msingi wa maisha mema mbele za Mungu kwa maneno matakatifu. Kwa hiyo wana vipindi mbalimbali vya kwao, lakini pia wazazi wanafundishwa umuhimu wa kwamba watoto wafundishwe katika njia ya Mungu kwa bidii, sio kwa ulegevu, kwa bidii. Kwa ni wajibu wa wazazi, na sisi kama wachungaji au watumishi wa Mungu tunashirikiana nao tunapokuwa kwenye ibada, tunalea majumbani mwao, tunatoa mashauri. Ni wajibu kabisa na ushirika mkamilifu, tunasema tunawajibika na jamii nzima. Yeah, ni wajibu wetu mkubwa kwa sababu lile ni agizo la Mungu.
Lakini wanawaleta hao watoto katika nyumba zenu za ibada kuja kuwafundisha hayo ambayo unasema?
Wengine wanawaleta kwa bidii, lakini sasa unajua mtu kama nilivyosema, ni wajibu wa mzazi kujua umuhimu wa mtoto, kwa sababu sisi kama viongozi wa kiroho wajibu wetu tunakaa na mtoto kwa muda mfupi tu, lakini mzazi analala naye, anaishi naye, anakuwa na wakati wote na yeye. Kwa hiyo yeye ndio anapaswa kuwa mwaminifu yale anayofundishwa katika neno la Mungu kuyashika kwa faida yake mwenyewe. Kwa sababu yule mtoto alizaa kwa faida, kwa makusudi, sio alizaa awe mharibifu. Wazazi wengine wanajuta leo kwa sababu walizembea hatua hii, lakini hili ni tatizo la mzazi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kiroho tunawajibika kikamilifu kabisa kuwahimiza wazazi wasimamie watoto wao, wasiwache wazagae, lakini wafundishe neno la Mungu kwa bidii na kuwaombea. Mungu anaweza kufanya mabadiliko makubwa na wafanye uhusiano mzuri na watoto, kwa na wakati wa kukaa nao. Neno la Mungu ndio rafiki wa maisha mema, au ndiye kiongozi wa binadamu awe mwema. Kwa sababu neno la Mungu si tunaamini ni Mungu mwenyewe anasema na mtu direct. Kwa mzazi akishika neno la Mungu akampa mtoto, lazima nguvu ya Mungu itamtengeneza mtoto awe mwema.
Huwa mnafundisha mambo gani?